Marehemu mmoja ameripotiwa kuonekana akiimba live kwenye jukwaa lisilojulikana. Alidai alikufa kimwili, lakini roho yake bado ina mikataba. Mwanamke mmoja amedai kuachika na mwanaume ambaye hakuwahi kuwa naye kimahusiano. Alisema aliota wako kwenye mahusiano kisha akaamka akiwa ameachwa. Kwingineko, kijana mmoja wa miaka isiyojulikana ameripotiwa kusafiri hadi mkoa ambapo haupo kwenye ramani akiwa hajui anapoenda ni wapi, lakini alifika na alipofika pia hapajulikani. Mwanafunzi wa shule isiyojulikana ameripotiwa kufeli mtihani ambao hakuwahi kuufanya. Alidai akili yake ilikuwa bado ipo kwenye likizo. Kwingineko, mtoto wa miaka isiyojulikana ameripotiwa kuzaliwa kabla ya mama yake kubeba ujauzito. Wataalamu bado wanabishana kama ni mtoto au ni ishara ya shortcut ya maisha. Basi la abiria lisilojulikana limepata ajali kwenye njia ambayo haipo. Abiria wote walinusurika kwa sababu hakuna aliyejua kuwa yupo safarini. Naam, kwingineko mtu asiyejulikana ameripotiwa kuibiwa na mwizi asiyekuwepo mahali isiyojulikana kwenye nyumba isiyokuwepo. Polisi wanasema uchunguzi utaanza mara baada ya kupata taarifa rasmi kutoka kwa mtu au sehemu isiyojulikana. Huu ndo mwisho wa taarifa habari. Please subscribe, share and comment. Ulikuwepo nami Silver, the sound of Thans. Karibu kwa wakati mwingine.